VAR.
Sasa tuongelee ligi ya England ambayo inaendelea.
Leo kuna michezo mingi sana inapigwa. Kumbuka jana kulikuwa na mchezo kati ya Tottenham dhidi ya Everton, lakini leo hii kuna mechi kati ya FC Bournemouth, Brighton and Hove wanacheza, Leeds United na Nottingham Forest, Leicester City na Aston Villa, Chelsea na Liverpool. Kumbuka hii michezo miwili ya mwisho ambayo nimeitaja, Leicester na Aston Villa, ni michezo ambayo na pamoja na Chelsea na Liverpool ni michezo ambayo kuna timu zote mbili zimetimua makocha. Ina maana katika michezo miwili Liverpool na Chelsea wamemuondoa Graham Potter na Leicester nao wakamtimua Brendan Rodgers.
Yes. Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba wanakwenda wakiwa na mahitaji ya makocha wa muda ambao wameshika vikosi vyao. Lakini kikubwa zaidi, macho na masikio ni yanaelekea kwa Chelsea na Liverpool. Ni mechi ambayo hakika nilikuwa namwambia Roman hapo kwamba mimi siwezi kuweka hela yangu kwa sababu naona kama machizi wawili wamekutana kwenye jahala moja. Unaona?
Mechi ya leo hiyo.
Chochote kinaweza kutokea hapo. Maana yake unajua machizi kukutana kwenye jahala moja na makopo ndo ya kwake hayo.
Nani mwenye afadhali lakini, Liverpool au Chelsea hapo?
Nafuu kidogo ipo kwa Liverpool, kuna muda anaweza akakushawishi. Hawa Chelsea gonjwa ipo.
Hawaeleweki.
Hawaeleweki. Lakini leo hii wanaenda kusimama wakiwa na Bruno Salter ambaye yeye pia alitoka Brighton pamoja na kocha ambaye ametimuliwa Graham Potter, na waliondolewa pale Reid pamoja na Potter ameondoka, lakini yeye kabakishwa kama kocha wa muda, na amesema kwamba anaishi kwenye wakati mgumu kwa sababu ameshazoea kufanya kazi na wenzake, lakini pia anaenda kukabili mchezo ambao pia kwake ni mgumu.
Ndio. Wa muda.
Kwa hiyo hiyo ndio michezo ya leo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vya kufarijisha sana jana, unajua mchezo ulisimama dakika 26 kupisha watu wapate kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani pale England.
Yeah. Okay. Pia kuna changamoto ya dawa za kusisimua misuli ambayo inaendelea kuwavuruga wanamichezo.
Hii ni taarifa ambayo pia ni ya England hapo hapo. Unajua kuna bondia anaitwa Amir Khan, umri wa miaka 26, miezi minne nyuma alitangaza kustaafu kama unakumbuka vizuri, na alitangaza kustaafu baada ya kukutwa na hatia ndani ya mwezi wa 5 mwaka jana ya kutumia madawa ya kuongeza nguvu aina ya Ostring, lakini leo hii wametangaza rasmi kumfungia kwa muda wa miaka 2.
Yeah. Naam. Yes.
Du?
Mwenyewe anasema kwamba anaona kwamba ni kitu cha kuchekesha kwa sababu kashatangaza kustaafu, kwa hiyo hata kifungo hakitomsaidia. Huyu ni bondia ambaye amecheza mapambano takriban 40 na ameshinda mapambano 34 akipigwa 6.
Yani
Katika hayo kuna KO 21. Ni bondia maarufu sana.
Kwa kafungiwa wakati ambayo yeye amestaafu.
Muhindi wa Uingereza yule.
Uingereza unajua kuna wenye asili ya Kiarabu, alikuwa ni Samuel Prince Nasri pamoja na huyu Amerikani.
Striker left yule. Yes.
Basi poa, tuondoke bwana, mke wa mtu atolee mali.
Jioni ya leo.